Sehemu ya pili ya Zilizala Viwanjani ukiwa na mimi Abula Ahmed na mwenzangu Hassan Mwana Ali studioni, na tunalizungumzia swala la Harambee Stars, manake wataingia uwanjani siku ya Jumamosi kupambana na Ghana, mechi ya pili ya kundi F ya kutafuta nafasi ya kufuzu dimba la AFCON mwaka 2019 kule Cameroon. Itakwenda vipi hasa bila ya nahodha Victor Mugubi Wanyama? Tupe maoni yako, nipitie mbili tatu ya arafa ambazo umetuma katika studio 22155. Machweo yangu naitia ndani ya Zilizala Viwanjani, manake hapa ndipo kwa burudani mbashara na habari tendeti za spoti. Heko kwenu mabingwa. Isipokuwa Wanyama, ni dhahiri kwamba nafasi yake haitakuwa wazi, hivyo basi sioni kama kutokuwa kwake kutaathiri Harambee Stars kwa njia yoyote ile. Mie ni Uncle Tony Kakumu, asante sana kwa ujumbe wako. Teddy Kahata Johana wako Tisti, mimi kama Mkenya niko Kasarani saa 6 mchana, hakusema jina lake. Kukosekana kwa Wanyama ni pigo kubwa sana, lakini nina matumaini hawa vijana ni Bayan toka Shinyalu, anasema ana imani na vijana ambao watawakilisha Harambee Stars. Si pigo kwani tuko na Kahata hapo katikati. Ni Wafula mwana Liverpool nikiwa Machakos Kiumbi, asante sana. Tumezoea kumkosa kwenye kikosi huyo jamaa. Ndio maoni yake bila shaka, na ni jambo ambalo nataka nilizungumze naye Hassan, manake wapo wachezaji tumewaona ambao wanachezea vilabu vikubwa katika bara Ulaya, ambapo inapofika kwa timu ya taifa kuwe kuna jeraha kuwe hakuna jeraha, mchezaji utamuona anachezea timu ya taifa. Wanyama kutokuwepo kwanza ni pigo kwa Harambee Stars, na pili, je, kutokuwepo kwake kuna athiri kwa njia yote ile?
Na nafikiri maoni ya huyo mtazamaji wetu kwamba tumezoea kutokuwepo kwake ananiregesha nyuma. Unakumbuka tangu amechukua unahodha na yeye kuchukua unahodha, unakumbuka pia palikuwepo na avuta nkuvute baina yake na Dennis Oliech wakati huo. Tangu amekuwa nahodha Abula, nafikiri nikiangalia zile mechi, wajua nahodha ni mtu muhimu sana. Kuwepo tu kwa Wanyama kikosini huwa kuna motisha, lakini pia Wanyama ukimwangalia safari yake na Harambee Stars haijawa nzuri sana tangu wakati wa Nyamweya, wakati wa waziri wa Rio, unakumbuka ile safari yake Vade, kukosekana kwa ndege, vinakusanywa vitu pale Wilson, tukafungwa. Na nafikiri hajawa na wakati mzuri sana na timu ya taifa. Ananikumbusha Messi, yeye Barcelona ni Messi, lakini akija Argentina humuoni Messi. Kila ambacho nilikuwa nasubiri ni Wanyama amewapa ujumbe gani wenzake pale kambini, hata kama hatakuwepo. Manake nimeipata kauli ya Paul Were ambaye hatokuwepo, anacheza kule Kazakhstan kutokana na jeraha. Alafu ukasema, ukauliza kitu kizuri Abula kwamba ndio hata kama nina jeraha, support gani nawapa wenzangu, ile hali na mali. Je, naja kuitazama mechi, naja kuwepo pale kuwasukuma ama itakuwaje? Na nilizungumza siku ya Jumatatu na Bari pamoja na Mwendo, walikuwa wanasubiri, lakini ungewasikiliza walijua hatokuwepo. Wewe angalia tangu ligi kuu ya Uingereza imeanza hajacheza kutokana na jeraha, na yeye pia majeraha yamemsumbua sana Wanyama.
Jeraha.
Sasa nafikiri ule ujumbe atakawapa wenzake utawasukuma vipi dhidi ya Ghana. Ghana ni wazuri sana, lakini angalia pia Kwesi Appiah hatosafiri na wale watoto wa mzee Pele, kuonesha kwamba kile kikosi kilichochaguliwa kitafanya vizuri. Kwa hiyo Abula, nafikiri nina imani kama alivyosema kwamba wapo kina Kahata, wapo wachezaji wengine ambao watakuwepo.
Yeah.
Nina imani na kikosi, ingawaje kutokuwepo kwa nahodha, kikosi chochote kile huwa ni pigo.
Huwa ni pigo bila shaka. Mwingine anasema salamu alaikum Abula, natakia Kenya ushindi dhidi ya Ghana. Je, mtaperusha mechi hiyo na pia mtaonesha UEFA Champions League ama Europa msimu huu? Mechi ambazo tunaweza pata ni ligi kuu nchini Uingereza, bado kuna mazungumzo yanaendelea, lakini mechi ya Kenya hatutapata nafasi na pia Champions League hatutapata nafasi msimu huu. Ali Kauleni na ustadi wake ni mhakiki kweli, Wanyama or not there, some positivity coming out of the camp. Guyo Jirmo from Nyeri Police Station, asante sana. Hiyo mechi si rahisi kwa wana Stars bila Wanyama. Ni Felix Ipapo Mchelsea, kijana wa Teso, nikiwa Eldoret na wapata live Zilizala, asante sana. Harambee Stars watatamba hata kukosekana kwa Victor Mugubi Wanyama. Ni Collins from Baringo, shukran sana Collins kutoka maeneo ya Baringo. Wanyama ameanza kiburi, hatumtaki tena katika Harambee Stars. Papagora kutoka maeneo ya Nakuru. Vincent Oduor kutoka Siaya, Harambee Stars tuko ngangari hata kama Wanyama hata kuwepo. Olunga bado yupo, Harambee Stars tunawaamini. Asante sana. Kuna mfano mzuri, watu wengi wamemtaja Olunga popote anapoenda, iwe ni Uchina, iwe ni Uswedi, iwe ni Japan kama alikoenda. Inapofika wakati anahitajika kuiwakilisha timu ya taifa, hautamkosa.
Hutamkosa. Na Abula, hizi ni habari za ndani. Nimekuwa nikizungumza na baadhi ya wachezaji wa Harambee Stars na mmoja wa wachezaji hao ni mlinda mlango na hayupo, ameachwa nje ya kikosi.
Kuna wakati wachezaji na Wanyama Abula walikuwa wanajihisi kwamba hatetei maslahi ya wachezaji vile, hasa wakati wa marupurupu, wakati wa kipindi cha mzee Nyamweya. Lakini hizo ni siasa za pale kambini. Umemtaja Olunga, nafikiri Uchina wapi anakokwenda, hata akiwa La Liga sasa ni Japan amerejea na amehojiwa pale na Wakhisi, anasema atajituma. Nafikiri ule ndio ujumbe tunaotaka, ujumbe kama huo, yani Wakenya tupate ile positive message kutoka kambini. Nafikiri alijeruhiwa kidogo David Kalaba aliguswa kidogo na Jesse Were wakati wa mazoezi, lakini nimemuona anazungumza, anasema atakuwepo. Na Wakenya kufuzu Abula, tunahitaji bao na kutufungia. Unajua tunamtegemea nani? Michael Olunga.
Ogada Olunga.
Unajua 2004 Abula tukifuzu kwenda Tunisia, nilikuwa Kasarani na nakumbuka vizuri sana, ni kama jana. Salimanga alinishika mkono wa kulia, tukaenda tukakaa, nikawa nawafuatilia wakitangaza. Abula ile siku, yani watu walitokwa na chozi. Ghost Mulee alipomleta Dennis Oliech na akafunga lile bao dhidi ya Cape Verde. Sasa ulipomtaja Olunga naanza kumuona Oliech.
Oliech
Kama tutapata bao, tuna imani kwamba atakuwa nani? Olunga.
anategemewa sana Michael Olunga ambaye anachezea Japan, Mkenya wa kwanza.